Karibu tena mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa ya Fresh TV Tanzania. Kama tulivyokuambia hapo awali bwana, leo tuko Iringa na Iringa nini kilichotuleta? Nadhani sisi ndo tumekuwa wadhamini hapo chini. Fresh TV Tanzania ndo wadhamini wa show hii ya Lutta Listen Party ambayo inafanyika hapa New Savannah Pub. Maboy Foby na Lutta ndo anakutana leo hapo ndani. So tuko na za superstar kutoka Iringa. Wanamuita Lutta. Mambo vipi bro?
Kama kawa bro?
Mzima?
Kama kawa.
Bwana umependeza sana, umependeza sana.
Nashukuru sana bro.
Kizazi sana. Bwana, mimi nataka tuzungumze kwanza Lutta. Wadau wa Iringa unawaonaje? Leo hii unaenda kuahidi vitu gani kupitia Lutta Listen Party? Hem, tuianzie hapo.
Bana, package ni kubwa sana. Mimi naamini wategemea vitu vikubwa kutoka kwa Lutta kwa sababu nimejipanga kuwaburudisha sana. So wasubiri kitu kizuri kutoka kwa Lutta. Yeah.
Lutta umekuwa ukiimba na bendi bado ukiwa mdogo, yani toka unaanza mziki wako still mpaka sasa hivi umeamua kufanya bendi. Umeona mziki wa bendi kwa Lutta una faida gani?
Cha kwanza kwa kufanya unakuwa na msanii ambaye unafanya muziki halisia, kwamba unaweza kufanya muziki wa studio lakini pia hata street unaweza kufanya muziki ambao yani maana unafanya unakuwa ni fundi wa muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo studio unaweza kufanya vizuri lakini hata kwenye live performance, kwenye shows za kawaida ukafanya kitu poa zaidi. Yeah brother.
Nataka sasa tuzungumzie kwenye swala zima la management. Tunaelewa wasanii ukiwa unaanza unakosa nguvu ya watu kusupport, mabosi kuweza kukuona, lakini tunataka tujue kwa upande wa Lutta. Lutta anasimamiwa na nani? Na Lutta yuko chini ya management gani mpaka leo hii event imekamilika? Tunataka tujue. Tunaona tuna wadhamini wengi hapa, lakini tunataka tujue kwanza management.
Mimi niseme bado Lutta hayuko official kwenye management, lakini ana timu yake ambayo anafanya nao kazi. Timu yake kama watu wa Fresh TV wapo hivi, wamekuja kusupport kutoka Dar es Salaam, wamefika mpaka Iringa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Lutta anashukuru, lakini anaomba watu wazidi kusupport zaidi. Yeah.
Okay, umezungumzia Fresh TV, umezungumzia timu yako. Nataka nijue management ambayo ina watu wangapi, unasimamiwa kwa nguvu gani? Ndio ninachomaanisha hapa.
Sawa. Manake hapa wana Brother Maka na Brother Juma Elisha na Madam Vindo ndio timu ya Lutta official.
Okay, umezungumza watu wanne au watano hapo ndani, lakini tunataka tujue sasa una kitu gani cha kuzungumza kwenye upande wa management, kwa sababu tunajua watu wanavyoweka pesa yao au wanavyoweka nguvu yao. Una kitu chochote cha kuwazungumzia hao watu watano au watu wanne?
Mimi niseme nawaahidi kazi nzuri na bidii zaidi kwa sababu wao wamemwamini Lutta na kuweka nguvu zao. So every day mimi nitafight kila siku kwa kuhakikisha kwamba mashabiki zetu wanapata vitu ambavyo vitawafanya watoe pesa na hizo pesa ziwarudie hizo pesa. Yeah.
Sawa bwana. Leo umeamua kutufanyia Lutta Listen Party, lakini tunataka tujue kwa nini imekuwa Lutta Listen Party na isiwe EP. Umekuwa umeachia nyimbo moja au umeachia nyimbo tatu. Tunataka tujue Lutta Listen Party, meaning ya Lutta Listen Party. Party hii inaenda kufanyika kama ni watu naenda kuwapa zawadi au kuna EP ndani yake?
Mimi niseme hii ni zawadi, surprise kwao. Kwa hiyo wasubiri waone. Kwa kikubwa ni kazi kali ambazo nazitoa leo. Sema ni EP album lakini surprise kwao. Kwa hiyo wasubiri wataona. Yeah.
Sawa. Umemleta msanii mkubwa sana Iringa. Nadhani kumekuwa na maswali juu ya Foby. Na hata Fresh TV first time unatu approach kwamba bwana brother nataka nifanye kitu, tukajiuliza unawezaje kufanya kitu kikubwa, na umefanya kitu kikubwa. Hongera sana.
Nashukuru my brother.
Foby ilikuwaje meeting ya wewe na Foby mpaka kuweza kumwambia bwana brother na party yangu bwana nataka uje kuni support? Ilikuwaje? Kwanza tuanzie hapo kwa Foby.
Mimi niseme ni issue ya timu yangu ambayo imekuwa ikinisupport kila siku kwenye harakati zangu. So iliongea naye na tukaona tunafanyeje. Kwa hiyo shout out kwa timu yangu ambayo iko Dar es Salaam ambayo ni watu wa Fresh TV, kwa kuongea naye na kuona na kumwambia situation ambayo ipo bwana, bitu tukamsupport mtu anaitwa Lutta, na Jobless ni mtu ambaye yuko peace sana Brother Foby, na mpaka leo yuko hapa anafanya kitu kikubwa leo. Mimi naamini watu wataenjoy kitu kizuri.
Sasa tuzungumzie sasa ugumu pia, kwa sababu tunaamini kuna urahisi ambao umeupata kupitia Fresh TV, umesema ambao wako Dar es Salaam wamekusupport na mpaka leo uko nao hapa Dar es Salaam. Lakini sasa tuzungumzie kuna urahisi gani pia umeona umeupata kupitia hawa wadau wa Fresh TV kuconnect na Foby?
Mimi niseme cha kwanza ni kujitoa kwao, maarifa yao, nguvu yao mpaka leo kutoka Dar mpaka Iringa. Mimi naamini ilibidi wafanye kazi nyingine za hela zaidi kuliko Lutta, lakini wamejitoa kwa ajili yangu. Mimi naamini ndo cha kwanza ambacho mimi nakiamini na ku appreciate kutoka kwao. So cha kuahidi mimi kwamba always itakuwa the best. Kwa hiyo safari yao kutoka Dar mpaka Iringa haitakuwa ya bure. Yeah.
Sawa.
Tunaona leo hapo umeweka kiingilio 10,000. Ni msanii ambaye tunaweza ukasema msanii mdogo ambaye umeweka kiingilio cha kina Diamond Platnumz. Kwa nini umeamua kuweka kiingilio 10,000 kwa 5,000? Unaona kuna ukubwa huu ambao unastahili kuweka 10,000 kwa 5,000 kwa Iringa kwa sababu ya kazi unazozifanya?
Mimi niseme sababu zipo, lakini pia lengo la event ni watu kusupport muziki wa Lutta. Wafahamu kwamba Lutta anafanya vitu na bado ana team, hana official management kama vile. Kwa hiyo anahitaji yani finance ili aweze kupush muziki wake mbali zaidi, kuanzia Tanzania, Iringa, lakini pia Afrika na ulimwenguni kiujumla bro. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie sasa nyimbo ambayo leo naenda kuwapa watu kama surprise. Lakini mimi nikiwa kama mdau wa Fresh TV bwana, na nyimbo yangu ambayo naipenda sana kutoka kwako, Picha. Hebu tupe kidogo historia ya Picha. Na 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 Picha. Hebu tuizungumzie Picha kwanza.
Bado cha kwanza picha ni kama mkombozi wa sanaa yangu. Ni track ambayo imefanya vitu vingi sana. Na ni kama surprise ambayo mimi naamini ya kipaji changu. Yaani kwamba kipaji changu kinipa surprise mimi. Yeah, kwa hiyo nashukuru, lakini mimi naamini kazi zipo kali kuliko picha na lakini all in all picha yani ni kama ndo msingi wa muziki wangu. Yeah, kwa hiyo picha ni ngoma kali ambayo kila mtu alipokea na nashukuru mpaka leo wewe kama mdau wa Fresh TV pia wewe unaipenda.
Sawa. Siri kuna vitu vingine sitaki tuvizungumze hapa chini ya kapeti, lakini all in all wewe ni bonge la msanii. Tumemsikia Foby leo amezungumza Nuru FM pale kwamba bwana mimi Lutta sikuwahi kumsikiliza kwa ukubwa huo, lakini leo nimesikiliza ngoma yake ya Picha. Huyu ni msanii ambaye ana nafasi yake kwenye muziki. Kauli ya Foby kusema kwamba wewe ni msanii ambaye una nafasi yako kwenye muziki imekutengenezea nini?
Cha kwanza imeniongezea confidence ya kuamini kwamba mimi na package, mimi ni msanii mkubwa duniani, sio Afrika, Tanzania, lakini worldwide mimi ni msanii mkubwa. Na najiamini. That's what brother alikuwa hajawahi kunisikia, kila amenisikia leo na amekubali. So mimi naamini nitafanya zaidi ya hapa. Ya kwa kubwa ni dua tu na support ya mafans na wadau kwenye muziki wangu brother. Yeah kaka.
Sawa. Mpe neno moja basi Foby.
Foby mbona undefined person na mkubali, na leo ameniinspire sana maana ameelezea vitu vingi kuhusu maisha yake. Kwa hiyo mimi niseme sitakata tamaa na Foby ameniinspire. Kwa hiyo from today nitapambana sana. Yeah bro.
Sawa, ewe mdau wa Fresh TV Tanzania kwenye mtaa kwa mtaa, nadhani tunakuletea vitu vizuri sana ambavyo unajifunza, unaenjoy na unaona kijana mdogo kama huyu hapa amemaliza tu chuo hapo Mkwawa, lakini leo hii ameamua kufanya pati yake kubwa na ameweza kuwaalika wasanii mbalimbali ambao wamekuja kumsupport hapa kutoka Iringa na wengine kutoka Makambako, kutoka Njombe, kutoka mbalimbali, sehemu mbalimbali. Lutta, hii tag ambayo imekuja kukusupport muziki wako, wasanii mbalimbali ambao umewaalika na wengine wamefika, tupe neno moja kwa hao wasanii.
Mimi niseme nawashukuru sana kwa sababu hii yote ni love kwa Lutta. Mimi naahidi kwamba cha kwanza nitatoa ngoma kali, lakini pia mimi pia nitawasupport kwa hali na mali. Yeah.
Sawa. Mimi bwana nitarudi na wewe kwa sababu tunatoka kwenye bendi and then tunarudi hapa hapa kwenye red carpet. Nitarudi na Lutta, msanii wetu ambaye Fresh TV tunaweza tukasema tunajivunia sana kutoka hapa Iringa. Ni huyu hapa ndo ametusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka tumefika Iringa kwa mziki wake Lutta Listen Part. Kwa hiyo bro, mimi naamini utafanya kikubwa sana hapo baadaye. Much respect sana. Lutta Tanzania tunaweza tukawaambia kwamba mnaweza mkasupport muziki wake kwa sababu ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye sanaa ya music. Kwa hiyo mimi naamini kazi yako pia itakujenga kwenye hichi ambacho Fresh TV Tanzania tunaendelea kusupport kazi ya Lutta. Usisahau kusubscribe my YouTube channel yetu na kugusa turn on hapa ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa hapa mjengoni.